Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Miongoni mwa adabu za funga, tajilul fitri, ni sunna kufutari mapema na si kuchelewesha kufutari. Ni sunna kufutari mapema, lakini mpaka jua liwe limeshazama na kulingana na wakati wa pale. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi 1852 56 na katika Sahihu Muslim hadithi 1097, Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu alfitra, Waislamu watakuwa katika radhi za Mwenyezi Mungu katika funga ya Ramadhani ikiwa watafutari mapema, ikiwa mtu atafutari mapema. Kwa hiyo ikiwa muda umefika wa kufutari na ukafutari kulingana na muda, basi unakuwa upo ndani ya radhi za Mwenyezi Mungu na ni miongoni mwa sunna za saum. Qala ahlul ilm, wanachuoni wanasema wal afdalu, na iliyokuwa bora kwa mfungaji, an yaftura ala rutabin au tamr, anatakiwa aftari, aanze kufutari kwa kutumia rutab. Rutab ni aina ya tende fulani ambazo zinakuwa na njano, sio hizi za madukani. Hizi za madukani zinaitwa tamru, lakini rutab ni tende ambayo inakuwa njano, mara nyingi huwa zinapita pita Kariakoo kwa mikokoteni, kwa wale vijana ambao wamejiajiri kutafuta riziki zao, zile ndio zinaitwa rutab. Wakasema fa in lam yajid, ikiwa huyu mfungaji hakupata rutab, tende ile ama tende ya kawaida, fa ala ma'in, basi aftari maji. Min huna nastafid, hapa tunapata fundisho kwamba la yajuzu lilmuslim an yaftura ala dukhan au sijara, haifai kwa Muislamu kuanza kufutari sigara, fegi. Waislamu mnapiga fegi sana nyinyi, na baadhi yetu sisi vile vile mashekhe na maimamu wanapiga fegi, na waadhini wengine mpaka wana saum, yani adhana inakata kati kati, unamsikia na ashhadu an la ilaha. Kwa hiyo ni kosa, because cigarette smoking is dangerous to your health. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, ndivyo walivyoeleza wenyewe wakoloni wenye lugha yao hiyo. Ukieleza kwa Kiarabu wasema shekhe kasema. Sasa lugha ambayo mnaona kwamba ukisema umeendelea, wanasema warning, onyo. Cigarette smoking, uvutaji wa sigara is dangerous, ni hatari for your health, kwa afya yako, because sigara inaua mapafu, sigara inaua figo, sigara inaua ini, sigara inaua USB kwa mwanaume, sigara inaua power bank, sigara inaua ambao ni aina ya viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewaweka hapa ndani, sigara. Kwa hiyo acheni sigara, ni haramu, si karaha. Sisi mashekhe huwa tunatafuta uchocheo, sema karaha hii. Hakuna karaha katika sigara. Wao nadhani transformer lile TANESCO limeandikwa danger. Hivi danger ni karaha au haramu?
Mbona nini? Ni haramu. Tumeelewana vizuri? Haya, hilo la kwanza. Katika Sunan Abi Daud hadithi ya 696 na katika Sunan Tirmidhi, Sunan Abi Daud hadithi ya 2356, qala sallallahu, anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yuftiru qabla an yusalli ala rutabati, Mtume alikuwa akianza kufutari kabla ya kusali, anaanza rutabati zile. Fa in lam yakul, kama hakupata zile rutabati ala tamrat, basi anatumia tende. Fa in lam yakul, kama hakupata hasawati min ma, alikuwa anapata fumba la maji. Kwa mfano maji ya uhai, maji ya afya, umekosa hata maji ya kutawadha yale. Kwa hiyo kama ukipata tende, ukipata chungwa, ukipata ndizi, ukipata nanasi, ukipata tikiti, almuhimu ni kwamba umepata tunda na sio sigara. Na wale washikaji wangu, sio ugoro. Mesikia nyinyi vijana, sio ugoro. Pale kwa kuna mtu mmoja ameandika ugoro konki kutoka Nairobi. I don't know why kutoka Nairobi kwamba ni ugoro konki. Alafu kuna vumbi la Kongo. Nyewe vijana mnatumia vumbi la Kongo. Naambia bana niwekee konki alafu weka na vumbi la Kongo. Sheikh Abdul Wakati, unajua vumbi la Kongo? Haya.
Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.